Baada ya ngoma kati ya KCB na Murang'a Seal, pambano limeishia sare ya 1-1 katika uwanja huu.
Wewe ndio umepotea baba. Sasa wewe unaongelea mambo gani na wewe umepotea?
Ya, tuwaone sasa wakienda kushangilia.
Hiyo ulikuwa unafunga imeisha.
Fresh, eh? Munyovi katika ubora wake.
Ni aje?
Game imekuwaje bana?
Game imekuwa fiti, tumepambana. Watu wametoka break nini hiyo Mozzart Cup.
Aha.
Sasa tumerudi sasa ndo tulikuwa tena tunarudi sasa kwa ile shape yetu.
Aha.
Lakini haijakuwa mbaya.
Aha.
Bado watu wako form. Sasa ni kutafuta tu touch ya winning peke yake.
Mazee, mnaona mmetoka nyuma mkasawazisha. Ilikuwaje sasa?
Kawaida yetu, kawaida yetu.
Manake character hiyo.
Hiyo tukifungwa hakuna kufa morale, watu wanainuana inakuwa rahisi. Pia tukiwa juu tunainuana vile tuta defend hadi dakika ya mwisho.
Wow. Aha. Sawa sawa, asante sana.
Haya.
Imekuwa ni fiti katika taratibu za kutafuta angalau alama katika uwanja huu.
Hiyo ni muhimu ya kujijenga, hiyo game next inakuwa rahisi.
Aha. Wow.
Sasa hiyo ya home ni morale mingi. Tukienda na hiyo moja tukia hapo tunaanzia hapo fiti.
Asante.
Haya.
Shukran mazee.
Haya morale.
Coach, kazi nzuri. Naona umepambana kadri uwezo wako, umetoka nyuma na kusawazisha. Unazungumziaje game siku ya leo?
Game imekuwa poa. Vijana wamecheza vizuri sana na it's just a matter of chances ndo zimekuwa limited. Tumekuwa get chances but hatujatumia chances zetu.
First half naona ulikuwa umezuia sana wapandi, lakini ukatafuta mbinu za kuwafungua na kisha mkakomboa.
First half kuna midfielder wetu mmoja alikuwa ana lose a lot of balls, of which ilikuwa inafanya bado hatupati ile game yetu vile si uchezaga, but tuliweza kumwithdraw tukaweka Teddy na ameleta intensity poa sana, of which imetugain. Ni mchezaji anaweza receive ball in between the spaces and play faster, so that's what we needed and you saw in the game what happened.
Sare si mbaya hata hivyo.
Yeah, tunashukuru because KCB pia ni big opponents na lazima tuwa respect.
Huyo alikuwa kocha wako mzee.
Yeah, ni senior man for me, senior man for me, na I believe I'm still learning and I'm going forward every time.
Asante na kila la heri. Thanks a lot.
Bonga boli.
Na vipi mtu yangu? Kwema?
Kwema.
Safi sana.
Kwa vipi?
Naona mmepambana, mmepata angalau matokeo.
Tumepambana.
Haijawa rahisi mzee.
Imekuwa ngumu. Imekuwa game ngumu. Haijakuwa rahisi. It was either we lose or we win. Because unajua game kama hiyo ukipata chance tu hiyo moja, ukapata nafasi yenye unaweza weka to your teammate score.
Yes.
Wewe mpatie afunge.
Mwisho unaona karibu wazamisha, lakini kipa kacheza bana.
Amecheza vizuri hii hapa hii.
Yeah.
Ndio kwa maana anaanza.
Oh.
Ni kazi mzuri lakini ametoa hiyo bola. Hiyo ilikuwa inatumaliza sisi.
Ilikuwa inaisha. Sawa sawa.
Lakini tunashukuru kwa hiyo point moja.
Yeah.
So tuangalie tu sasa ya polisi.
Oh, police next.
Yeah, next pale Sako.
Okay. Thanks a lot, man.
Karibu.
Aya. Dalili za uchovu. Umepambana kadri uwezo wako. Unazungumziaje game leo mzee?
Game kwa poa. Ni tujashinda tu, sija kwa poa ile sana, lakini tumepata chances kitu poa. So next game tutawakia kwa hizo chances kwa tizi.
Okay.
Next itakuwa better game next. Tutajaribu vile tunaweza tushinde.
Aha. Na labda pengine mtazamo wako kuhusiana na performance yenu wenyewe?
Leo tumekuwa na confidence ya kuwa mbaya tukinikira game ya leo.
Aha.
Ni ile tujamakinika tu kufunga, but game wise tumecheza na instructions vizuri.
Okay, thanks a lot, man. Kila la heri.
Hapo jamaa, inua juu juu. Shake shake up, tingiza.
Ya, baada ya mapambano katika uwanja huu ni sare ya 1-1 kati ya KCB dhidi ya Murang'a Seal. Murang'a Seal wametoka nyuma na kusawazisha mchezo mtamu, mchezo ambao kwa hakika tumeshuhudia vikosi vyote vile vikishambulia kadri uwezo wao, na Pepe kipa akifanya kazi kubwa sana sana upande wa Murang'a Seal kwa kazi ambayo amefanya takriban dakika 2-3 za mwisho na kuwaweka mchezoni. Kwa hiyo kutoka uwanja huu wa kitaifa wa Nyayo jijini Nairobi, niite Bonga Boli Michael Were Muhusia. Remember to subscribe siku zote.